Bwana Yesu asifiwe. Mimi Pastor John Temba wa kanisa la IEM nakuletea somo la kitabu cha Danieli. Leo tunaongea kuhusu chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni nini? Nitaanza kukueleza chukizo la uharibifu lilivyotabiriwa na nabii Danieli na maana ya chukizo la uharibifu na lilitokeaje. Kwenye Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 15, Yesu alisema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Yaani chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli litakaposimama mahali patakatifu, anayesoma maandiko matakatifu na awe na ufahamu wa kuelewa. Sasa Danieli aliona chukizo la uharibifu miaka mingi kabla ya chukizo la uharibifu kutokea. Danieli aliishi mwaka wa 620 hadi mwaka wa 538 kabla ya Kristo. Na kitabu chake Danieli kiliandikwa mwaka wa 173 hadi mwaka wa 163 kabla ya Kristo. Yaani kitabu cha Danieli kiliandikwa wakati wa machukizo ya uharibifu yalipotokea, wakati wa mfalme Antioko Epifani ambaye ndiye msababishi wa chukizo la uharibifu mahali patakatifu pa hekalu la Mungu. Ndipo kitabu hiki cha Danieli kiliandikwa mwaka wa 173 hadi mwaka wa 163 kabla ya Kristo. Chukizo la uharibifu katika maono ya Danieli lilitabiriwa likapita miaka 400, ndipo Antioko Epifani alipokuja kuishi. Yaani kipindi Danieli alipoona maono yake ya chukizo la uharibifu na mpaka kuja kuishi kwa mfalme Antioko Epifani ni wastani wa miaka 400. Ndipo maono ya Danieli yakatimia ya mfalme huyu Antioko Epifani kusababisha chukizo la uharibifu kusimama mahali patakatifu pa hekalu la Mungu. Chukizo la uharibifu ni mambo haya ninayoenda kuyataja, yaani mambo ambayo mfalme Antioko aliyafanya mahali patakatifu pa hekalu la Mungu, lile hekalu ambalo lilienda kujengwa kwa ufadhili wa mfalme Koreshi wakati akina Ezra na Nehemia walipotoka uhamishoni wakarudi kwenye nchi yao ya Uyahudini, walipofadhiliwa na ufadhili wa mfalme Koreshi, wakati waliporuhusiwa na wafalme waliofuata, wafalme wa Uajemi, akiwemo mfalme Artashasta, mfalme wa Uajemi aliyeruhusu Wayahudi kujenga hekalu lao wakiwa wamebeba recommendation, yaani barua ambazo mfalme Koreshi aliwaruhusu kwenda kujenga upya hekalu lao takatifu. Na mfalme Dario Mmedi alipoidhinisha kwamba wasizuiliwe kujenga mji wao, mji wa baba zao, Koreshi Mwajemi mwana wa Asuero, yes, Koreshi Mwajemi mwana wa Asuero ndiye alirecommend tena kwamba lile hekalu Wayahudi waruhusiwe kujenga, na pamoja na ukuta wao wakajenga mji tena. Sasa baada ya miaka kadhaa iliyopita iliyofuata, mwaka wa 173 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 600 hadi mwaka wa 163 kabla ya Kristo, kipindi cha mfalme Antioko Epifani, huyo mfalme wa Seleusidi ya Ugiriki au Uyunani, yeye alisimama akasababisha machukizo ya uharibifu. Yaani alisimama akiwa na uadui wa kuwapinga watakatifu wa Mungu. Ndiye nabii Daniel alimuona akiwatukana, akimtukana Mungu wa mbinguni, akilitukana jeshi la mbinguni, akimtukana Mungu wa Wayahudi na akiwapinga Wayahudi vikali na kuwapiga Wayahudi. Na yeye akachukua miungu ya Wagiriki, miungu ya wapagani wa Giriki ambayo ni miungu ya Olimpio na Zeu, akaienda kuiweka kwenye madhabahu ya Wayahudi, watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, kwamba iwe ni miungu inayokaa kwenye lile hekalu takatifu ambalo watumishi wa Mungu akina Ezra na akina Nehemia walilitaabikia usiku na mchana. Namba moja, chukizo la uharibifu ilikuwa ni hili jambo ambalo alilifanya la kuingiza miungu ya Ugiriki, yaani Olimpio na Zeu, kwenye madhabahu takatifu ya Mungu wa Waisraeli au Mungu wa Wayahudi. Hilo ni moja ambalo linaitwa chukizo la uharibifu, kusimama mahali patakatifu. Chukizo la uharibifu, kusimama mahali patakatifu, ni miungu ya Wagiriki au ya Uyunani ilipelekwa huko. Namba mbili, jambo ambalo pia liliitwa chukizo la uharibifu, aliwazuia Wayahudi kutoa dhabihu mahali patakatifu pa hekalu. Ndio maana unaona kitabu cha Danieli kinasema alizuia sadaka ama dhabihu za mahali patakatifu. Aliwazuia kumtolea Mungu wao dhabihu, yani kufanya ibada kwenye hekalu lao. Jambo la tatu ambalo linaitwa chukizo la uharibifu, alivuruga siku ya Sabato ambayo ilirudishwa tena upya na yule kuhani na mwandishi mtakatifu Ezra alipowakusanya Wayahudi akawafundisha Torati ya Musa upya baada ya kurudi kutoka utumwani uhamishoni. Hivyo mfalme huyu Antioko Epifani alitoa amri za ukatili na ukali kwamba hakuna siku ya Sabato tena, hakuna Wayahudi kuzingatia Sabato. Hivyo walilazimishwa kufanya kazi na shughuli zote za kazi zikaendelea Yerusalemu. Jambo lingine ambalo lilikuwa ni chukizo la uharibifu, kusimamishwa mahali patakatifu, haswa kwenye familia za watakatifu Wayahudi. Aliwalazimisha Wayahudi kula vitu ambavyo Torati ya Musa iliwakataza Wayahudi kula, yaani vitu ambavyo Torati ilisema ni najis, Wayahudi walilazimishwa kula. Tena waliokataa kula waliuawa vikali kwa kukatwakatwa na kwa kuchinjwa. Hivyo walilazimishwa kula nguruwe. Wayahudi walilazimishwa kula nguruwe, na kwenye vitabu vya Wayahudi, haswa vile vitabu vya Wayahudi wa Giriki, Hellenists, ambavyo ni Biblia ile ya Saint Jerome ambayo inatumika leo na Kanisa Katoliki, ambayo ina vitabu vya Makabayo. Hiyo story pia imeandikwa kwenye hivyo vitabu. Wayahudi walilazimishwa vikali sana kula nguruwe kipindi cha mfalme Antioko Epifani. Yesu alipoongea kuhusu chukizo la uharibifu, aliongea jambo ambalo Wayahudi walilijua vizuri, kwa kuwa Wayahudi miaka 173 kabla Yesu kuja, wengi walipitia hicho kipindi, waliteswa mno, na watoto wao au wajukuu wao walioishi kipindi cha Yesu Kristo walijua hiyo story vizuri, kwamba babu zao karne moja na kitu iliyopita waliteswa vikali na hekalu kunajisiwa kwa kupitia mfalme wa Ugiriki. Hivyo Yesu alikuwa anaongea juu ya uharibifu wa hekalu la Yerusalemu, akiwa anawaambia Wayahudi kwamba Waroma watakuja tena kupiga mji wa Yerusalemu, na litatokea chukizo lingine la uharibifu tena kama hilo ambalo lilisababishwa miaka 173 kabla ya Kristo, kwamba Wayahudi watakuja kupigwa tena na Waroma na wataharibiwa na hekalu lao takatifu, hilo ambalo walijivunia kwamba ni takatifu. Hata wakamsema Kristo kwamba anavunja sheria za Sabato pamoja na kunawa mikono. Wakamsema kwamba yeye anavunja sheria zao za Torati. Akawaambia hili hekalu halitasalia jiwe juu ya jiwe, kwamba chukizo la uharibifu litakuja lingine tena, litasimama mahali patakatifu. Na jambo alilolisema Yesu, alitabiri kwamba miaka 70 baada ya Kristo, baada yake, kwamba Roma ingekuja tena, na kweli ilitokea. Waroma waliinuka tena na majeshi yao, wale ambao wanaitwa ni ufalme wenye majeshi ya meno ya chuma, ambao wanakanyaga kanyaga na kuangamiza. Walikuja kweli kushambulia Yerusalemu, Na Yesu alikuwa ameshawaeleza Wayahudi kwamba itakuwa ni dhiki kubwa kwa Wayahudi. Wayahudi wengi watatawanyika milimani, Wayahudi wengi watauawa na hekalu litavunjwa. Na kweli haya mambo yalitokea mwaka wa 70 baada ya Kristo. Jenerali Tito wa majeshi ya Roma, ambayo ni majeshi yanayoangamiza vibaya, yenye meno makubwa ya chuma, walikuja kweli kuinuka na kuishambulia Yerusalemu kulingana na neno alilolisema Yesu kwenye Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 hadi 44. Tukio hilo la maangamizi hayo liliwaumiza sana Wayahudi wa Yerusalemu. Wayahudi waliuawa vikali, Wayahudi walisambaratika, wengine walitawanyika. Tukio hili kwenye akili za Wayahudi lilifanana kabisa na lile alilolifanya mfalme Nebukadreza wa pili, yule aliyewapiga Wayahudi karne 6 au miaka 600 kabla ya Kristo, kipindi cha kina Danieli wakiwa vijana, aliyewachukua mateka. Shambulizi hilo liliharibu sana Yerusalemu na liliifanya Yerusalemu kuwa magofu, ikawa kama haijawahi kukaliwa na mtu. Mathayo 24 mstari ule wa pili. Kweli yalitimia yale Yesu aliyozungumza kwenye hiyo Injili ya Mathayo, kujenga mji wa Yerusalemu upya. Mwaka wa 130 baada ya Kristo hadi mwaka wa 132 Wayahudi walianza kweli kujenga tena mji wao, walianza kujenga mji wao upya. Ingawa baada ya Uislamu kuja kuanza duniani karne ile ya 5 hadi ya 7, baada ya Uislamu kuanza duniani na kusambaa duniani, mji huo ulienda kutekwa tena na ukashambuliwa mji wa Yerusalemu na Waislamu, wakabomoa tena Yerusalemu na akajenga msikiti mahali ambako hekalu lilikuwa, lile hekalu takatifu. Hili nalo lilikuwa ni chukizo lingine la uharibifu tena lililokuja kutokea baada ya Uislamu kuingia duniani na kusambaa. Hili nalo liliwaumiza sana Wayahudi, na hadi leo bado chukizo hilo limesimama mahali pale palipokuwa ni madhabahu teule ya Mungu ambayo Mungu aliichagua tangu kipindi kile cha Ibrahim alipoenda kumtoa mwanaye Isaka kwenye mlima wa Moria, na tunavyoona kipindi cha Sulemani alipotaka kujenga hekalu, kwenye kitabu cha Nyakati Biblia inatuonyesha alilijenga hekalu kwenye mlima ule wa Moria, pale Abrahamu alipotaka kumtolea mwanaye sadaka kwa ajili ya Mungu, ambapo hapo kwenye huo mlima wa hekalu ndipo pia Kristo alikuja kusulubiwa. Ndiyo madhabahu teule ya Mungu, na kweli ndiyo hekalu ambalo hadi leo madhabahu inashambuliwa na chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu kwenye nyakati zetu, Yesu alimaanisha kwamba litakuwepo na litaendelea kuwepo. Hadi leo chukizo la uharibifu linaendelea kwenye madhabahu takatifu. Ikiwa watumishi au wachungaji wanatumia ushirikina kwenye madhabahu, wanatumia dawa ili kukubalika, wanatumia vitu vya nguvu za giza, hili nalo ni chukizo la uharibifu kwenye nyakati zetu. Ikiwa manabii wa uongo wanaibuka, wanalitumia jina la Kristo vibaya kwenye madhabahu na kutenda miujiza ili kuwashawishi watu kwamba ni imani ya Kikristo, hilo nalo ni chukizo la uharibifu linaendelea kwenye nyakati zetu. Hivyo mpinga Kristo alikuwepo, yupo na bado ataendelea kuwepo, kwa kuwa kanisa bado lipo na anaendelea kulipiga vita. Watumishi wa Mungu, sisi ni wateule wa Mungu, tusimame imara. Vita vilikuwepo na vinaendelea kuwepo na vitakuwepo. Tusishindwe vita, tuvishinde vita kwa kusimama na imani ya Kristo. Bwana akubariki kwa kulisikiliza hili somo la chukizo la uharibifu. Amen.